Tunafahamu kwa sasa timu nyingi zinajiandaa kwa ajili ya kufanya usajili kwenye dirisha kubwa la usajili ambalo litafunguliwa mwezi wa 6, na kila timu ukiangalia inaangalia kuboresha yale maeneo ambayo wameona kabisa yana mapungufu kwenye msimu wa ligi ambao unakwenda kumalizika Juni 9, ambapo Yanga tayari wameshajitangazia ubingwa. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, yani Insta Story, Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka, mchezaji wa Simba Sport Club, alikuwa ameandika ask me question, yani mtu yeyote ambaye anataka kumuuliza swali basi amuulize, alafu yeye ataruka na majibu yanatawajibu kupitia na yale maswali ambayo wao watamuuliza. Sasa kwenye yale maswali ambayo alikuwa anamuuliza, shabiki mmoja akamuuliza angetamani kuona labda akipewa nafasi ya kusajili au kushauri benchi la ufundi la Simba lisajili wachezaji, angetamani kuona wachezaji gani hasa wanasajiliwa kwa Simba Sport Club. Mara ya kwanza Chama aliweka picha ambayo alikuwa amepiga yeye pamoja na Luis MIQSONE, lakini pamoja na BWALYA ambaye alienda kule Afrika ya Kusini. Tunafahamu pia MIQSONE yuko kule Misri ambapo alikuwa ametolewa kwa mkopo ameenda Uarabuni, lakini kwa sasa amerejea kwa Mozambiki baada ya kushindwa kufanya vizuri kule Uarabuni. Sasa mara ya kwanza Chama akawa ameweka picha ya nyota hao na kusema kama ndo wachezaji ambao angetamani kuona wakirejea Simba Sport Club, wakisajiliwa tena pale Simba Sport Club, kwa sababu walikuwa na nyakati nzuri sana kipindi wako Simba. Lakini mara ya pili tena pia Chama, shabiki mwingine akamuuliza tena akipewa nafasi ya kushauri benchi la ufundi la Simba lisajili wachezaji gani hasa kwenye msimu wa dirisha kubwa. Chama arudia kuweka picha ile ile tena ambayo amepiga yeye pamoja na Luis MIQSONE, lakini pamoja na BWALYA ambao ni wachezaji walifanya vizuri pia Simba. So zaidi shairi inaonyesha zaidi kwamba bado anahitaji kuwaona nyota hao wakirejea tena Simba, kwa sababu walikuwa na nyakati nzuri kipindi wako pamoja na kama vile walikuwa mfumo wao umecheza vizuri. So ni kama vile Chama anaongea kwa lugha ya picha kwamba kama Simba watafanya usajili basi waweke wachezaji ambaye ni MIQSONE pamoja na BWALYA. Ukiangalia MIQSONE kule tayari ameshashindwa, kwa hiyo ni kama wanaweza kumrejesha kama watafikia makubaliano mazuri na klabu ambayo inamiliki ambayo waliwauzia ni Al Ahly. Lakini saa kwa BWALYA inakuwa ni mtihani mgumu kwa sababu BWALYA akaondoka msimu ulioisha, na kule Amazulu ni kama alisaini mkataba ambao una dili ndefu. Ni kama Simba watahitaji kuvunja basi itabidi watoboke mfuko kama watoto wa mjini wanavyosema, yani waweke pesa nyingi sana. So inakuwa ni mtihani mkubwa kwa upande wa Simba, lakini pia ni kama vile Chama anaongea kwa lugha ya picha, kama watashindwa kusajili wachezaji hao basi wasajili wachezaji ambao wana quality kulingana na ile ambayo wachezaji hao waliondoka walikuwa nayo. Lakini pia swali jingine ambalo Chama aliulizwa ni anaichukuliaje adhabu ambayo amepewa na TFF. Akasema ataitumikia, ni mambo ya kimpira, kwa hiyo ataitumikia na kufanya kwamba ni kama ameipokea ile adhabu kwa sababu lile kosa ambalo alifanya alikuwa vizuri kwenye mpira wa miguu. So Chama ni kama vile ameipokea ile adhabu na tayari amesema kuwa ataitumikia, hana shida yoyote kwa sababu ni kosa ambalo amelifanya na yuko tayari kuhakikisha kwamba analitumikia kwa sababu amepewa adhabu ya kufungiwa mechi 3 na kulipa faini ya shilingi 500,000 baada ya kumkanyaga mchezaji wa Ruvu Shooting Abal Kasim kwenye mchezo ambao Simba waliibuka na ushindi wa goli 3-0, ambapo kwenye mchezo huo Simba walifanya makosa ambayo Chama alimkanyaga yule mchezaji, alikuwa hana mpira lakini akamkanyaga, japokuwa mwamuzi hakuona, lakini TFF kamati ya masaa 72 ambao wanahusika na masuala ya nidhamu ilipitia shauri lake na kuona kabisa Chama alikuwa na makosa. Hilo jambo lilienda viral sana kwenye mitandao ya kijamii, kina Jemedari Said alizungumzia na kumkemea Chama kusema kwamba ile sio football bali ule ni uhuni, na Chama alikuja kujibu pale akamwambia Jemedari asitafute followers, kuna mambo mengi ya kuzungumzia, lakini hilo swala aachane nalo. Kwa hiyo ilikuwa ni kama vita fulani hivi. Kwa hiyo Chama amesema yuko tayari kuitumikia adhabu hiyo na alifanya makosa na anakubali kwamba alifanya makosa kwa kumkanyaga mchezaji huyo. So kwa habari nyingi za michezo endelea kusubscribe hapa hapa, mimi nitaendelea kusogezea habari zote kila saa kila dakika, lakini pia usisahau kutufuata kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Till next time, kile kinachotokea kwenye michezo nitakuwa nakujuza.